Kwako Baba, unasema hutamtupa kamwe. Sante Baba, tunakuja nyumbani mwako siku ya leo, asiwepo Bwana awa yeyote aliyekanyaga ndani ya nyumba yako siku ya leo, ukamtupa Bwana, ukamwacha Jehova. Lakini asante kwa maana Bwana, kama jinsi ambavyo tumeingia nyumbani mwako Baba, tumekusifu, tumekuinua, tumekutukuza Jehova. Asante kwa maana sifa, utukufu ni zako wewe milele milele, ni katika jina la Yesu, na kanisa useme amen. Tuombe. Baba, asante, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya hatua ya kwanza ya ibada yetu, na sasa tuko mbele zako Mungu, nahitaji kusikia Baba kutoka kwako. Tujalie neema isiyo ya masikio ya rohoni ya kusikia kile unenacho Jehova, na tena Bwana hutupa neema ya kuyatendea yale yote ambayo tumesikia, ili tupate kuona faida ikiwa juu yetu katika yale yote ambayo tumepokea kutoka kwako, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Somo letu la siku ya leo, siku ya Bwana, somo hilo kichwa chake ni ahadi za Mungu kwao waaminio. Ahadi za Mungu kwao waaminio. Sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, Mungu ameachilia ahadi nyingi sana juu ya maisha yetu. Ameachilia ahadi za kutosha juu ya kila mmoja wetu ambaye atakuwa tayari kuzifuatilia hizo ahadi na hatimaye akazitendea kazi. Mungu katika ahadi hizo amesema ataonekana, ataziangalia hizo ahadi ambazo ameachilia kwetu, na hizo ahadi hakika zitafanya kitu ambacho sisi tumekuwa na uhitaji nacho. Ahadi hizi ambazo Bwana ameziachilia ni ahadi ambazo alianza kuziahidi tangu nyakati za baba zetu, tangu nyakati za wazee wetu, tangu wakati wa wale waliotutangulia. Hii ahadi sio mpya kwamba tunaenda kuambiwa leo au tumeambiwa jana au tumeambiwa mwaka labda kwa 2020. Hapana, ni ahadi za muda mrefu sana, za miaka karibu 800, miaka karibu 6,000, tangu nyakati hizo walipokuwa mababa zetu, Bwana alishatoa ahadi nyingi sana ambazo kwao ambao walizisikia na hatimaye wakaziishi, waliziona na tena zikawafikiria wao na vizazi vyao. Amen. Na kwa sababu hiyo leo tunapoangalia ahadi chache kati ya zile nyingi sana ambazo kwazo Bwana ameziweka kwetu, na zaidi sana kupitia maandiko yake matakatifu, tutaenda kuziangalia hizo ahadi na hatimaye tutazitumia hizo ahadi na tutaona jinsi ambavyo kama wale walizosikia ahadi za Mungu tangu mwanzo wakazitendea kazi na kuziona baraka, hivyo hivyo sisi nasi tutaenda kuziona baraka za Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Na kwa sababu hiyo wanafunzi wa Biblia waliotutangulia walipokuwa wanachunguza chunguza hizi ahadi za Mungu ndani ya maandiko, wengi waliona kuna karibu ahadi 1,000 au zaidi ya 1,200. Ahadi 1,000 zaidi ya 1,200, ahadi nyingi sana, kiasi kana kwamba sisi sote hapa tulioko mahali hapa, hata tukichukua tu ahadi mbili mbili tu, ahadi mbili mbili tunasema tuzitamke kila siku, unaweza kuona jinsi ambavyo unaweza kutumia muda mrefu sana kuzimaliza hizi ahadi. Ni ahadi nyingi sana, na hata kusema siku moja ukae uanze kutamka ahadi tu za Mungu ambazo Mungu amezileta kwetu, yawezekana hata 100 usifike, hata 100 usifike, lakini ni nyingi sana. Ndio maana unaweza kuzitumia hizi ahadi wakati wote unapopenda, wakati wote unapotaka, wakati wote unapokutana na hitaji lolote lile, kwa sababu ahadi hizi ziko kwa ajili ya mahitaji yetu. Amen.
Kwamba unapokwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu nahitaji hiki na hiki, kwa kuziangalia ahadi zako ulizosema kwetu, Bwana naomba unitendee hili, naomba unifanyie hiki, naomba ufanye hiki, naomba ufanye hiki, naomba ufanye hiki. Unapotaja ahadi hizo za Mungu ndani ya maisha yako, Mungu ataziangalia ahadi, kwa sababu tayari alisha zaidi kwetu waaminio, na bila shaka zitakuwa kwako kwa utukufu wa Bwana Mungu wetu. Amen. Na kwa sababu hiyo hizi ahadi ziko kwa ajili ya watu waaminio. Waaminio ni kina nani? Waaminio ni watu waliookolewa. Tuseme wote, waaminio ni watu waliookolewa. Sema kwa sauti, waaminio ni watu waliookolewa. Watu waliookolewa ndio waaminio. Wakristo sio waaminio. Unajua, nikueleze, kuna tofauti ya kuwa Mkristo na kuwa mtu uaminio. Unaweza kuwa Mkristo lakini ukawa sio mtu uaminio. Watu waaminio ni wale ambao wamejiona wenye dhambi, wakatubu dhambi zao kumaanisha kuziacha, na hatimaye wakaja mbele za Bwana Yesu na kumkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na baada ya kumkiri namna hiyo wakahesabiwa haki, wakahesabiwa haki ya kuwa wana wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Yohana 1:12 kwamba kila aliaminie jina lake huyo anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hawa ambao wanaliamini jina la Yesu na kuiamini ile kazi iliyofanyika msalabani na kuamini kwamba kuna kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kusamehewa dhambi na kuja mbele za Mungu, ukiwa unakiri mwenyewe kwa kinywa chako mwenyewe, Biblia inasema ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana utaokoka. Amen. Kwa hiyo waaminio ni watu waliookolewa, sio Wakristo. Wako Wakristo wengi sana sio waaminio, sio waaminio, ni watu wa dini. Kwa hiyo kuna tofauti ya Wakristo na waaminio. Kuna tofauti ya Wakristo na wanafunzi wa Yesu. Amen. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu, mtu yote akijiita ni mwanafunzi wa Yesu, huyo ni aaminie, amemwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiyo aaminie, na huyo ahadi za Mungu ndiye ambaye zinamhusu katika maisha yake. Amen. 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 Waaminio. Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapa ambaye tayari umemkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wako, wewe ni miongoni wa watu waaminio. Warumi, angalia Biblia katika Warumi 10. Warumi 10 mstari Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Hapo maandiko yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Hapa utaokoka maana nini? Ni kwamba wewe umeshamkiri Yesu kama Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kwa kumkiri namna tayari unahesabiwa tayari umeokoka. Amen. Kwa hiyo mtu aliyeokolewa ni mtu yule ambaye amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na huyu Yesu ndiye aliyekuja duniani kutuokoa. Hakuna wokovu nje ya Yesu. Hakuna uzima nje ya Yesu. Hakuna kumwona Mungu pasipo Yesu. Amen. Amen. Ndio maana hapa lazima tuelewe vizuri. Lazima uelewe vizuri. Mtu asiyekuwa na Yesu, mtu huyu hana uzima wa milele. Hawezi kumwona Mungu. Kwa sababu Yesu ndio njia na kweli na uzima. Angalia katika Yohana 14 mstari wa 6, uweze kuona jinsi ambavyo si rahisi kama watu wengine waliofikiri kwamba wanaweza kutumia njia yoyote ile kumwona Mungu. Hapana, maandiko ya Biblia yamekataa, yanatuonesha njia sahihi ya kuweza kumwona Bwana. Yohana 14:6 Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia nani? Ya mimi. Yesu ndio njia. Ukitaka kwenda mbinguni wewe liamini jina la Yesu, muamini Yesu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Dini zetu haziwezi kutupeleka kwa Yesu. Madhehebu yetu hayawezi kutupeleka kwa Yesu. Hakuna kiongozi yote wa dini ambaye anaweza kutupeleka kwa Yesu. Lakini huyu Yesu ndiye peke yake katika maandiko yote yale ya dini zote ambaye alisimama mbele za watu akasema mimi. Oh, haya ni maneno mazito, ni maneno magumu. Lazima mtu mwenye akili timamu, mwenye ufahamu wa kutosha, amtafutaye Mungu, anayetaka kumwona Mungu lazima akae atafakari, huyu ni nani ambaye anaweza kusema mimi, mimi? Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida. Kama ingelikuwa swala la kisayansi, wanasayansi wangekaa na kuanza kuchunguza, Lakini kwa sababu ni mambo ya rohoni yanahitaji imani, acha tuamini Yesu, yeye ndio njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yeye. Amen. Kwa hiyo wewe ambao uko mahali hapa, amini maneno hayo, na wale ambao mnafuatilia katika mtandao somo la leo, amini kwamba huyu mtu ni mtu wa ajabu sana, ni mtu jasiri sana, na hajapata kuwepo mtu wa namna hiyo chini ya jua tangu dunia imeumbwa na hata ijayo, kwamba aliweza kusimama katika ardhi ya dunia akawa na ujasiri wa kusema hakuna mtu yeyote anayeweza kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Amen. Kwa hiyo ndio maana tuna mtu mmoja ambaye hakika ujasiri wake si wa kawaida. Lakini pia tusome Yohana 12 mstari wa 44 kwamba yeye tukimwamini, yeye ni kweli kabisa, yeye ni Mwokozi wa maisha yetu. Yohana 12 mstari wa 44. Yohana 12 mstari wa 44, Biblia inasema hivi: naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Unaweza kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo kuja duniani hakujituma mwenyewe, hakujipeleka mwenyewe. Kwa hiyo ukimwamini yeye, unamwamini huyo Baba aliyemtuma. Amen. Kwa hiyo wewe uliyemwamini ujue wazi kwamba haya maneno anayazungumza Yesu mahali hapa ndio maneno ambayo yamekufanya leo wewe kuwa muaminio. Lakini si hilo tu, Yesu Kristo alikuja duniani, yeye alikuja kufanyika kama nuru. Tulikuwa gizani. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye hajapita maisha ya gizani. Sote tumepita gizani, wote waliotangulia na wale walioko ambao hawajamwamini wako gizani. Hata sisi kabla hatujamwamini Yesu tulikuwa gizani. Kwa hiyo sisi kumwamini Yesu imetusaidia sisi kutoka gizani na kuingia nuruni. Amen. Angalia Biblia yako, Yohana 12 mstari wa 46. Yohana 12 mstari wa 46, hapo Biblia yetu inasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na ndio maana leo maisha yako sio maisha ya gizani. Kumbuka kabla hujamwamini Yesu, jinsi ambavyo ulikuwa unakabiliwa na maisha ya gizani. Maisha yako mengi sana yalikuwa ya gizani. Ulipokuwa unafanya uasherati, ulipokuwa unafanya uzinzi, ulipokuwa unafanya ujambazi, ulipokuwa unafanya ukahaba, ulipokuwa unafanya uovu wa kila namna chini ya jua, hayo yote yanaitwa matendo ya gizani. Lakini leo kwa neema ya Mungu, ulipomwamini Yesu, matendo yote ya gizani Hayako tena ndani ya maisha yako. Maisha yako sasa hivi unaishi maisha ya nuruni, na ndio maana tabia yako imebadilika. Ukimwona mtu anasema ameokoka lakini bado anaishi maisha ya gizani, huyo mtu hajaokoka. Amen. Mtu aliyeokoka, ishara yake kubwa, utaona matendo yote ya gizani aliyokuwa anaendea hapo zamani, aliyokuwa anaendea hapo kale, yanakuwa yanaondoka au yanahama ndani ya maisha yake, na anaanza kuishi maisha ya nuruni yanayompendeza Bwana. Amen. Amen. Na kwa sababu hiyo, wanaoishi maisha ya nuruni hao ndio Biblia inasema ni waaminio. Kwa hiyo pia ukisoma Wathesalonike sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, tuona hapo jinsi ambavyo waliookolewa wanavyotoka katika matendo ya giza. Wathesalonike sura ya kwanza sura ya 5, Tesalonike kwanza 5 mstari wa 5, hapo Biblia inasema hivi: kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo baada ya kuwa tumeokolewa tunakuwa wana wa nuru, wana wa mchana, Wanakuwa wana mchana, matendo yetu yanakuwa yanafanyika nuruni. Na kwa sababu hiyo, umeona mtu kanisani anaonyesha matendo ya nuru, lakini akirudi nyumbani, akirudi kazini kwake, anapofanyia biashara, anapokuwa safarini, tunaona matendo ya giza. Mtu huyu bado tuna mashaka na wokovu wake, huyu mtu bado hajaokoka, kwa sababu mtu wa nuruni kokote aliko ataonekana tu kwamba ni nuru, kwa sababu nuru kazi yake ni kung'aa gizani. Kwa hiyo nuru inang'aa kila mahali, kokote alipo, watu watakapomwangalia wataona nuru ndani yake, wataona mwanga ndani yake, wataona matendo ya nuruni. Lakini tukianza kuona matendo ya gizani, wewe nuru haijaingia ndani yako, wewe unapenda matendo ya giza. Kwa hiyo leo Bwana akupe neema nuru kuingia ndani ya maisha yako na giza liweze kutoka, hatimaye tuweze kuona maisha yako yakuwe maisha yanayompendeza Bwana. Ndio maana hata siku ya leo tulipo mahali hapa, unapoona nuru namna hii, kumbuka palikuwa na usiku, palikuwa na giza, lakini nuru tu ilipoanza, jua tu lilipoanza kutoka, lilipoanza kuchomoza, giza likaanza kutoweka, giza likaanza kukimbia. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Nuru ya Kristo ikishaingia ndani ya maisha yetu, lazima giza likimbie, lazima giza litoweke. Lakini tukiendelea kuona matendo ya giza ndani ya maisha yako, ni dhahiri kwamba nuru haijaingia ndani yako, na kwa sababu hiyo unahitaji nuru ipate kuja ndani ya maisha yako. Amen. Silo tu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeona waaminio ni kina nani, wewe ulioko mahali hapa, ninaamini kabisa kwamba wewe ni mtu uaminio. Wewe unamwamini Yesu, na kwa sababu unamwamini Yesu unatakiwa kuishi maisha ya ujasiri. Amen. Leo watu wengi wanasema wanamwamini Yesu, lakini wakikutana na mazingira fulani fulani wanakosa ujasiri wa kuendelea kukiri kwamba Yesu ni Bwana na mimi nimeokolewa. Watu wengi sana hapa hawana ujasiri. Mtu aliyeokolewa ni jasiri. Amen. Ni jasiri. Amen. Mahali popote, mazingira ya namna yote, wako tayari kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mtu anaweza kufikia katika hatua hiyo ni mtu ambaye ni kweli kabisa Kristo ameumbika ndani ya maisha yake. Ni kweli kabisa Ana mabadiliko makubwa yaliyo dhahiri, yanaonyesha kabisa kwamba Kristo amefanya jambo jipya ndani ya maisha yake. Huyu hawezi kumkana Yesu katika mazingira ya namna yote. Amen. Atakuwa jasiri. Atakuwa jasiri kwa sababu ni kitu ambacho si cha kawaida. Mtu anayeokolewa, mtu anayepata nguvu ya kuokolewa, uwezo wa kumfanya mtu huyo kuokolewa, hiyo nguvu sio nguvu ya kibinadamu, ni uwezo wa Mungu kabisa unaoshuka kutoka juu wa kumfanya mtu kubadilika na kutoka katika hali zake za kwanza na matendo yake, na hatimaye anafanyika kwa kiumbe kipya kabisa. Ya kale yanapita, anafanyika kwa mpya ndani ya moyo wake. Amen. Mawazo yake yanakuwa mawazo safi, maisha yake yanakuwa maisha matakatifu, maisha yake yanakuwa na maisha ya kumwangalia Mungu wakati wote. Aingiapo atokapo, anawaza kwa habari ya Mungu, anawaza kwa habari ya muujiza ambao Bwana amemfanyia. Wokovu ni muujiza mkubwa sana. Amen. Ni muujiza mkubwa sana. Amen. Na ndio maana wengi wetu tuko mahali hapa hatuna ujasiri kwa sababu hata wokovu huenda si wokovu ule ambao umeleta badiliko ndani ya maisha yako, lakini mtu ambaye kwa dhahiri ameona badiliko halisi ndani ya moyo wake, mtu huyu atakuwa jasiri. Amen. Na ndio maana ukiwa ni mtu uliokolewa, wewe ni mwamini, basi fahamu kwamba roho ya ujasiri pia iko ndani yako. Na ndio maana kama wewe ni mwaminio, unatakiwa kuwa na ujasiri wakati wote kusimama mbele za Mungu wako aliyekuokoa, aliyedhihirisha utukufu wake ndani ya maisha yako, ukaona badiliko ndani ya maisha yako, kusimama pia kuomba chochote kile utakacho, ili Bwana Mungu wako akupe haja za moyo wako. Amen. Utakiwi kwenda kwa wasiwasi, utakiwi kwenda kwa uoga, lazima uwe na ujasiri. Uwe na ujasiri kwa sababu upo uthibitisho kwamba huyu Mungu amefanya kitu ndani ya maisha yako, na kama amefanya kitu ndani ya maisha yako, basi hicho ambacho nakihitaji kutoka kwake, huyo Mungu ana uwezo pia wa kukupa bila shaka pale ambapo unakuwa unakihitaji. Angalia Biblia yako, Yohana 5, Yohana 5, Yohana sura ya 5. Twende tusome pamoja katika Yohana 5 mstari wa 14 mpaka 15. Hapo Biblia yetu inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia. Hilo andiko limekosewa, lakini twende katika Luka 11 mstari wa 9 tuone hapo Bwana anasema nini nasi. Luka 11 mstari wa 9 mpaka tuanze kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Watu waliokolewa, tunapokuwa waaminio, tuamini kwamba tunapewa nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri na kumwomba Mungu lolote. Yeye anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, na tena anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu kwenda mbele za Mungu na kuziangalia ahadi zake na kujiona kwamba sisi ni watu ambao tumepewa nafasi ya kumwomba Mungu, na tena ametupa nafasi kwamba tukiomba yeye bado atatufanyia ile tuombalo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu Wakati wote kwenda mbele za Mungu akiwa na ujasiri na kumwomba Mungu, na Mungu anasema yeye atafanya bila shaka. Yohana 15 mstari wa 7. Hapo Biblia inasema, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yangu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo Mungu anataka tuombe neno lolote. Neno lolote, neno lolote lile ambalo wewe ni hitaji lako kwako. Ni neno gani ni hitaji lako kwa Mungu? Yeye anasema kila neno lolote ambalo ni hitaji kwetu, tuende tukamuombe na yeye atatutendea. Tuseme wote, na yeye atatutendea, na yeye atanitendea. Sema kwa sauti, na yeye atanitendea. Kwa hiyo Mungu yuko tayari sisi waaminio kututendea neno lolote ambalo tunahitaji kwake, na yeye Bwana ataenda kufanya bila shaka. Kwa hiyo hatuna haja ya kukosa ujasiri kumwendea Mungu. Mwendee Mungu sio wakati unapokuwa kanisani tu. Uko nyumbani kwako una neno lolote, uko kazini kwako una neno lolote, uko mahali popote pale uliko, lakini una neno lolote, nenda kwa ujasiri mbele za Mungu, na Mungu huyu ambaye sisi ni wana wake ataenda kututendea neno lolote tulitakalo. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe na mimi kulifahamu hilo, kwa sababu wengine huwa wanafika mahali ambapo wanaona kwamba ni mpaka niende kwa mchungaji, mpaka niende kwa kiongozi, mpaka niende kwa nabii, mpaka niende kwa mtume fulani, ambapo yeye akiomba Mungu anatenda. Lakini mimi leo nataka kukuambia hivi, wewe nenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Amen. Wewe ni mtu uaminio. Amen. Omba lolote. Mungu hapa hasemi kwamba nenda kwa mchungaji, nenda kwa nabii, nenda kwa mtume. Yeye akiomba lolote wewe utapokea. Lakini Mungu anasema wewe njoo uniombe lolote. Amen. Na mimi nitakutendea. Watu wa Mungu, tuyaamini maneno haya. Haya ni maneno ya Yesu. Muombe Yesu, Yesu atakutendea. Amen. Amen. Omba lolote, Bwana atakutendea. Angalia pia Yohana 16 mstari wa 24. Biblia inasema hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Hapa tunaona Mungu jinsi ambavyo anasikitika sana juu ya maisha yetu sisi waaminio. Anasikitika sana kwamba hata sasa hatujaomba. Kumbe yeye yuko tayari kusikiliza maombi yako, na tena si kusikiliza tu maombi yako, lakini yuko tayari kukutendea yale ambayo wewe unahitaji. Na ndio maana anasema hata sasa hamjaomba. Hapa maana yake ni nini? Mungu anasisitiza kwamba sisi sote tukiwa na mahitaji yote tusimame kwa ujasiri, tumuombe na yeye atatutendea. Amen. Amen. Hey, hata sasa mjaomba. Ukiona una kitu kwa sababu hujaomba. Amen. Ukiona hitaji lako hujapata ni kwa sababu hujaomba. Mungu anapenda sana sisi waaminio kusimama kwa ujasiri na kuomba neno lolote, na yeye atatutendea. Na ndio maana anasema na kanisa, anasema na wewe mwanamke ambaye uko mahali hapa, anasema na wewe mwanaume ambaye uko mahali hapa, ewe kijana, ewe binti, awaye yote ambaye amekuja nyumbani mahali hapa siku ya leo, Bwana anasema hata sasa hujaomba. Hata sasa hujaomba.
Hajasikia maneno ya kinywa chako, nini unataka akufanyie? Hajasikia haja za moyo wako, ni nini anataka atende. Nakwambia leo muombe Bwana na Bwana ataenda kukutendea katika jina la Yesu. Amen. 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 Anasema hujaomba. Wapendwa, sisi sote katika maisha ya mwanadamu, kila mwanadamu ana mahitaji, kila mwanadamu ana mapungufu, kila mwanadamu ana hiki hiki hana, kila mwanadamu anapenda kuwa na hiki, anapenda kuwa na hiki na hiki, na hivi vitu vyote vinatoka kwa Bwana, na hivi vitu vyote anatoa Bwana, na hivi vyote Bwana ameachilia mlango wa kwamba tumuombe, unataka nini kwako? Ndio maana yule mkoma akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia nataka kupona. Yule kipofu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia nataka kuona. Akamwambia upate kuona. Hata sasa hatujaomba. Amen. Hata sasa hatujaomba. Kanisa tuombe na Bwana atatutendea. Amen. Tunahitaji watu waongezeke katika kanisa, wenye dhambi watoke mitaani waje nyumbani mwa Bwana, Bwana aweze kuwabadilisha maisha yao. Bwana anasema hata sasa hatujaomba. Tukiomba Bwana atawaleta katika jina la Yesu. Amen. Hata sasa hamjaomba. Geukie jirani yako mwambie hata sasa hujaomba. Geukie mwingine mwambie hata sasa hujaomba. Na ndio maana unajikuta na mapungufu kadha wa kadha katika maisha yako, kwa sababu hutoi muda wa kutosha kumwomba Mungu. Kanisa, kama tunataka mabadiliko binafsi juu ya maisha yetu na familia zetu, tumuombe Bwana. Amen. Na kama tunataka mabadiliko ndani ya huduma yetu, ndani ya kanisa letu, katika utendakazi wetu, tunataka mabadiliko katika uongozi wetu. Wewe ni kiongozi, unataka mabadiliko katika maisha yako, unataka kufanya kazi ya Mungu kwa ufasaha zaidi. Biblia inasema hata sasa hujaomba. Ukimwomba Mungu, Mungu atafanya mabadiliko katika maisha yako. Amen. Unataka mafanikio, unataka biashara yako ikue, unataka mtaji, unataka kitu chochote katika maisha yako. Oh, wewe muombe Bwana. Muombe Bwana. Vitu vyote vinavyoonekana visionekana ni mali ya Bwana. Amen. Unataka fedha, muombe Bwana. Amen. Chochote kile unachotaka katika maisha yako, shirikishe Bwana, na Bwana huyo aliye mwaminifu atafanya kuzidi yale ambayo tumekuwa tukiomba. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu sana juu ya neno lake. Hizi ahadi zote ambazo leo tunaenda kujifunza chache, ni ahadi ambazo tayari alishawaahidi wazee wetu, na ahadi zilitimia kwa kila ambaye Mungu alimwahidi. Kama wanafunzi wa Biblia tukumbuka jinsi ambavyo mtu kama Ibrahim alikuwa hana mtoto, alikuwa na miaka 100 na mke wake ana miaka 90, na hatimaye akamwomba Bwana ampe mtoto. Bwana akatuma malaika watatu nyumbani kwake. Walipofika mahali pale wakamwambia, mwaka ujao kipindi kama hiki utapata mtoto. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kumpa mtoto. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kumpa mtoto. Na Mungu katika kipindi kile kile ambacho aliahidi, hatimaye Sara alipata ujauzito na tena akapata mtoto, na huyo mtoto akamwita Isaka. Kwa sababu gani? Ahadi ya Mungu ilitimia kwao. Amen. Amen. Muda usingetosha kukupa mifano michache ambayo inadhihirisha jinsi ambavyo Mungu anapotoa ahadi zake kwa waaminio, yeye wakati wote ni mwaminifu kuzitimiza. Mungu si mwanadamu akasema uongo. Wanadamu hapo wanatoa ahadi, hata wengine tuko mahali hapo tunatoa nadhiri kwamba tutatoa hiki na hiki, lakini siku inafika na lile jambo linataka kufanyika na hakuna mtu aliyeondoa nadhiri yake. Wanadamu ni waongo, lakini Mungu sio mwongo. Amen.
Amen. Akisema neno, akitamka neno, hilo neno lazima ataenda kulitimiza, lazima atalitimiza vile vile pasipo kupungua, kwa sababu yeye wakati wote ni Mungu aliye mwaminifu. Na wengine wengi tumekosa kuona ahadi za Mungu zikitimia kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa waongo. Tumekuwa waongo. Mungu hafanyi kazi na watu waongo, hafanyi kazi na watu wasiokuwa waaminifu. Mungu anafanya kazi na watu walio waaminifu ambao kuna wakiahidi kitu wanafanya. Wengine tuko mahali hapa, baraka zetu nyingi, mafanikio yetu mengi yameshindwa kuweza kukamilika maisha yetu kwa sababu tulisema uongo. Tulisema uongo tena mbele za madhabahu ya Bwana na tena mbele za kusanyiko la Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kama kuna nadhiri yoyote ile ambayo imetolewa kanisani na jambo linataka kufanyika nyumbani mwa Bwana, ni heri usitoe nadhiri, ni heri usitamke, ni heri ukanyamaza kimya kuliko kutamka alafu usiondoe nadhiri. Biblia inasema hivyo, Mungu ataitaka kwako. Ni dhambi kutoa nadhiri na hatimaye usitamke, na moja kwa moja mbele za Mungu anakuingiza katika dhambi ya mtu mwongo. Na Biblia inasema waongo wote mahali pao ni katika ziwa la moto. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo huwa unaweza kuona kama jambo dogo tu la kawaida, nitatamka tu, na wengine wanatoa mpaka nadhiri kubwa, na nadhiri hiyo inafikia mahali ambapo inaweza kubeba hata watu 100 wangechangishana, lakini anaitamka mtu mmoja inakuwa ni nadhiri kubwa sana, lakini na matokeo yake hatoi hiyo nadhiri. Kwa kile kilichopangwa kufanyika kupitia nadhiri kinakuwa hakiwezi kufanyika tena. Unakuwa umeathiri kazi ya ufalme wa Mungu, umekuwa umeiharibu kazi ya Mungu, umeizuia kazi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu hawezi kukuangalia kwa jicho la wana, atakuangalia kwa jicho la mtu mwovu. Kwa ndio maana ni muhimu sana kuangalia utoaji wetu nadhiri kwamba uwe utoaji wenye uaminifu ili tuweze kumwona Bwana katika maisha yetu. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Hesabu 29, weze kuona jinsi ambavyo Mungu wetu. Hesabu 23 mstari wa 19. Hapo Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Iwapo amenena, iwapo amesema, hata litenda. Iwapo amenena, hata lifirikiza. Kwa hiyo Mungu wetu akisema neno lazima atalitenda. Ne? Akisema neno lazima atalitenda, na akinena neno lazima atalitimiliza. Maana yake ni nini? Lazima lile neno ambalo Mungu amelitamka kinywa chake litatimia kama alivyosema. Amen. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na tabia namna hiyo. Tujifunze kusema maneno ambayo yatatimia. Tujifunze kusema maneno ambayo tunaweza kuyatekeleza. Lakini tusiwe watu ambao tunasema maneno ya ahadi, lakini wakati huo hatuwezi kuyatimiliza. Yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye ni Mungu ambaye wakati wote analiangalia neno lake apate kulitimiza. Maneno ya Mungu huwa ni kama anafanya agano hivi. Na Mungu kwenye eneo la agano amejifunga. Hawezi kukubali agano lake likatanguka au likaonekana sio agano la Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa amejifunga katika maneno yake na anayachukulia kama agano ambalo Amefanya na mtu wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu kuwa makini sana katika yale ambayo anatamka, kwa sababu kwa hayo ndiyo ambayo yanaweza kuleta baraka katika maisha yake. Angalia Biblia yako katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari tuanzie mstari wa 8 mpaka wa 9. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake, aliwaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wenye nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi mstari wa 9, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Kwa unaweza kuona jinsi Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana, anashika agano lake, na agano lake akishafanya na wewe, ina maana mpaka vizazi elfu, ni vizazi vyote kwa ujumla wake, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ahadi za Mungu alizofanya na baba zetu hapo zamani, hata leo hizo ahadi mpaka sasa zinafanya kazi pia juu ya maisha yetu, ni agano. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, na sisi pia hatuna budi kuwa waaminifu sawa sawa na uaminifu wake katika jina la Yesu, amen. Huyu Mungu ndiye aliyetuita, huyu ndiye aliyetuokoa, huyu ndiye aliyetubadilisha, huyu ndiye aliyetuumba upya, kama alivyoita wana wa Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwaahidi kwamba na watoa mikononi mwa Farao, nami nimewaandalia nchi nzuri ijayo sana maziwa, nanyi mtaenda kuishi huko. Ahadi hiyo ya Mungu mpaka leo bado ipo. Amen. Hata wewe Mungu amekuahidi hivyo hivyo kwamba pale ambapo tunamwamini Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wetu tunapata uzima, tena si uzima tu, lakini uzima wa milele. Kwa hiyo ahadi hii ni ahadi ya kweli ambayo si tu waliahidiwa baba zetu, lakini hadi leo sisi pia hii ahadi inatuhusu, na Mungu ni wa kweli na mwaminifu kwa yeye atakayetii na kukaa kwa njia zake hata mwisho, lazima ataona agano hili likisimama katika maisha yake. Amen. Angalia Biblia yako kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 14. Hapo Biblia inasema hivi: ndugu, tuwasihi tuwaonyeni wale wasiokaa katika utaratibu. Wathesalonike, samahani, ilo andiko nalo halijakaa vizuri, lakini nataka kueleza tu kwamba Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu katika maneno yake, ni mwaminifu katika agano lake, na yeye lazima atalitimiza lile neno ambalo amenena kwa habari yetu. Na kwake Mungu wetu ahadi zake zote ni ndio. Kwake Mungu ahadi zake sio ndio hapana, ahadi zake ni ndio. Maana yeye akisema ndio, kwa maana nyingine yeye hasemi tena hapana. Yeye ni ndio katika ahadi zake. Amen, amen, amen. Kama maandiko mengine yanavyosema, yeye akifungua hakuna awezaye kufunga, na tena akifunga hakuna awezaye kufungua. Kwa hiyo Mungu Amejifunga katika ahadi zake kwamba kila ahadi ambayo imenena kwa habari ya waaminio, hiyo ahadi kwake ni ndio tu, ni pata, manake ni pata, manake ni pata, maana ni vema. Hakuna kukosea, hakuna kosa katika ahadi za Mungu zote. Awaye yote atakayemwomba Mungu kupitia ahadi zake, kila atakayeomba kupitia hizo ahadi Bwana atamtendea. Angalia Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14, mstari wa 19 mpaka 20. Korinto wa kwanza, Biblia inasema, ndio andiko pia nimekosewa, lakini Mungu anasema ahadi zake ni ndio, ahadi zake ni ndio. Na Mungu ni Wakorintho wa pili, samahani, Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo Mungu huwa anatukuzwa katika ahadi zake ambazo ni ndio kwetu. Unajua Mungu unapokuwa umemwomba kitu alafu akakutendea, utaweza kuona watu huwa wanatoa nafasi ya kuja kumshukuru Mungu, wanakuja kumtukuza Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anafurahia sana mtu wa Mungu kwenda kumuomba, kumuomba kitu chochote kile, kwa sababu anajua kwamba atapokuwa amekutendea wewe utakuja kumtukuza. Amen, amen. Ndio maana leo Mungu watu wengi wamekuwa hawapati miujiza yao, na wengine wamekuwa hawatendei miujiza tena na tena. Kwa sababu gani? Ni watu wasiotoa nafasi baada ya kutendewa kurudisha utukufu kwa Mungu. Na hapa wako mamia ya watu, mko mahali hapa, mna muujiza ya Bwana, mna matendo makuu ya Bwana ambayo amefanya kwa ajili yenu, lakini ni nani aliyetoka na kumrudishia Mungu utukufu? Na Mungu anasema kwa katika hilo Mungu anatukuzwa, kwa sababu ahadi yake ya ndio, kwa maana kwamba umepokea, anataka urudi uje umtukuze. Amen, amen. Ndio maana Bwana akauliza katika wale wakoma 10 kwamba waliponywa 10, lakini huyu mmoja tu ndio amerudi. Unaweza kuona jinsi ambavyo katika kurudisha utukufu wa Mungu kuna upinzani mkubwa sana. Waendao kumwomba Mungu ni wengi, lakini linapokuwa swala la kurudisha utukufu kwa Mungu linakuwa swala la watu wachache sana. Kanisa, tumuombe Mungu watu wamrudishie Mungu utukufu. Amen. Usiporudisha utukufu kwa Mungu, ukaficha kile ambacho Mungu amekutendea, ina maana tayari umeshazuia, umezuia ahadi za Mungu kutimia katika maisha yako, kwa sababu wewe sio mtu wa shukurani. Na Biblia inasema iweni watu wa shukurani. Lazima tuwe na shukurani mbele za Mungu kwa matendo yoyote yale ambayo ametutendea katika maisha yetu. Amen. Uwe mtu wa shukurani. Mungu anakuponya ukimwi. Ukimwi ambao hauna dawa. Ulimwengu wote mpaka leo wanahangaika kutafuta dawa ya ukimwi, kutafuta dawa ya kansa, kutafuta dawa ya magonjwa mbalimbali. Lakini wewe umemwomba Mungu, ukaja kanisani kama hapa, Bwana akakufungua, Bwana akakuweka huru. Oh, Ni mahali pa kumrudishia Bwana utukufu. Amen. Ni mahali pa kumrudishia Bwana utukufu. Amen. Wapendwa, turudishe utukufu kwa Bwana. Amen. Nyakati hizi hatuoni watu wenye moyo wa kumrudishia Mungu utukufu. Nyakati zetu sisi ulikuwa hata mtu akikupa tu shilingi 5,000, lazima Jumapili uende nyumbani mwa Bwana kushuhudia kwamba nimepata muujiza, mtu fulani amenipa shilingi 5,000. Leo watu ukiwapa shilingi 100,000 hawaji kumtukuza Mungu, wanaona tu kama ni kitu cha kawaida, wakati ukuwa nacho, na ulikuwa huna mpango. Wakati ni mpendwa tu amekuangalia namna hii, akaja akakuuliza, dadangu, mbona naona kama hali yako sio nzuri, kuna nini? Kuna nini kiko mbele yako? Na wakati mwingine hata kuulizi, lakini Mungu tu amemshuhudia kwamba yule mtu ana mahitaji, anahitaji kumsaidia, anakuja anakusaidia, Lakini urudi kumrudishia Mungu utukufu kwamba Mungu amesema na mtu yule mpaka nimeweza kupewa hitaji ile ambalo sikuomba. Kwa sababu Mungu anajua mahitaji ya kila mmoja wetu, anajua mapungufu yetu. Wapendwa katika kanisa, tuwe watu tunaomrudishia Mungu utukufu. Amen. Kwa maana Mungu anapendezwa na wale wote wanaorudi kurudisha utukufu. Ndio maana yule mtu, yule mkoma mmoja aliporudi, hakurudi bure tena. Liko jambo Bwana alimwambia, akamwambia kwa sababu umerudisha utukufu kwangu, Biblia inasema hivi, imani yako imekuokoa. Mtu yule alikuwa hajaokolewa, unaona, akapata muujiza mkubwa zaidi kuliko ule wa nini, wa vipofu kufanyaje, kuona. Maana wokovu haulinganishi na miujiza mingine. Ndio maana watu wanadharau wokovu. Wokovu ni kitu cha ngazi ya juu sana, ni zaidi ya kilema kutembea, ni zaidi ya kipofu kuona, ni zaidi ya ukoma kutakaswa, ni zaidi ya kuponywa ukoma, kuponywa kansa au ukimwi. Kwa sababu mtu ukishaokolewa una ahadi ya kukaa na Mungu milele na milele. Amen. Mtu leo akipona ukoma atakaa milele na milele. Mtu leo akiponywa ukimwi atakaa milele na milele? Hakuna. Lakini mtu akimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wake, ana ahadi ya kwenda kukaa na Mungu milele na milele. Milele na milele maana yake ni nini? Milele na milele maana yake isiyokuwa na mwisho. Amen. Isiyokuwa na mwisho. Amen. Sio miaka milioni 2, sio miaka trilioni 3, sio miaka sijui mia ngapi, ni milele milele. Maana yake nini? Ni uhai wa Mungu asiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Amen. Kwa hiyo ni muujiza mkubwa, lazima watu wajue. Kwa hiyo hata unapookolewa unatakiwa kila siku katika sala yako mwambie Mungu, nakushukuru kwa kuniokoa, asante. Wengine wanadharau wokovu, wanaona kama kitu cha kawaida tu. Wokovu sio kitu cha kawaida, nakwambia sio kitu cha kawaida, ni kitu chenye thamani kubwa. Na ndio maana Biblia inasema itakusaidia nini kupata ulimwengu wote lakini ukaiangamiza nafsi yako? Kwa hiyo kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, ambaye umepata neema ya kuokolewa, mtu asiudharau wokovu wako. Amen. Hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni kaka yako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako, asiwepo awaye yote atayetaka kuudhalilisha wokovu wako katika maisha yako. Amen. Tunza sana ulicho nacho, tunza sana wokovu wako, kwa sababu kwa wokovu huo Bwana ameweka ahadi ndani yake ya kukupa wewe uzima wa milele na milele, kwa maana kwamba isiyokuwa na mwisho. Amen. Amen. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, tumeona jinsi ambavyo Mungu wakati wote ni mwaminifu na tena yeye analisimamia neno yake. Isaya Isaya, ninatengeneza ufahamu wako ili tutakuja kuomba kwa ajili ya ahadi za Mungu. Unatakiwa umjue Mungu yule unayemuomba ni Mungu wa namna gani. Amen. Usiende na mashaka, usiende na wasiwasi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, si mwanadamu akasema uongo. Hata Biblia inasema Bwana akasema hatamwambia Daudi uongo. Mungu hawezi kukupa ahadi za uongo. Kama hakumwambia Daudi uongo, ni dhahiri kwamba hata wewe pia hatakupa ahadi za uongo leo. Amen. Kwa hiyo lazima umwamini, Na tena umjue yeye ni mtu wa namna gani. Isaya 40 mstari wa 8. Isaya 40 mstari wa 8. Kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya 40 mstari wa 8. Hapo Biblia inasema, majani yatakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya. Majani yanaweza kukauka, ua linaweza kukauka, lakini neno la Bwana halikauki kamwe. Amen. Anasema neno lake litasimama. Yeye akilituma neno, hilo neno litasimama, hilo neno litasimama. Ndio maana amini kwamba Mungu maneno yake akiyatuma hayakauki kama majani, lakini maneno ya Mungu wakati wote huwa yanasimama. Ina maana huwa yanatendeka, huwa yanafanyika kama alivyosema katika jina la Yesu. Silo tu. Angalia Yeremia 1 mstari wa 12. Yeremia 1, kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 12 inasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu kazi yake ni kuliangalia neno litimize. Mungu kazi yake ni kuangalia ahadi ambayo ameahidi kwako aweze kuitimiza. Ndio maana nimekuambia tangu mwanzo, uwe na ujasiri leo, unaenda kukutana na Mungu ambaye kazi yake yeye ni kuliangalia neno ambalo amelinena ili apate kulitimiza. Amen. Na leo litaenda kutimia kwako. Amen. Isaya 55 mstari wa 11. Hapo neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Neno la Mungu lazima litimie, na tena neno la Mungu lazima likafanye mafanikio katika kile ambacho amekuahidi wewe, lazima litafanikiwa. Neno la Mungu lazima litafanikiwa. Wewe unaweza kutuma maombi ya kazi na maombi yako yasifanikiwe. Wewe unaweza kutuma hiki na hiki na kisifanikiwe, lakini sio neno la Mungu. Mungu neno ambalo amenena, Mungu neno ambalo amelitamka, yeye anasema hilo neno lazima litafanikiwa katika yale niliyo, katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo leo uko mahali hapa, Mungu kwa ahadi zake akituma neno la uponyaji wa ukimwi, lazima hilo neno litaenda kufanikiwa na wewe utaponywa ukimwi. Amen. Kwamba ni magonjwa kila namna, adha za namna yote, mizigo mizito ulio nayo, tabu, shida, adha na masumbufu ya kila namna unayopitia kila siku toka leo, Bwana anasema yeye akilituma neno hilo kwa habari ya uhitaji wako, hilo neno ambalo Bwana amelituma litaenda Kufanikiwa katika mambo yote ambayo amekuahidi na wewe ukamuomba leo katika jina la Yesu. Sio tu, lakini tunaona jinsi ambavyo mfano mdogo wa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye Mungu alimuinua sana, akampa mafanikio makubwa sana. Hakuna ambaye aliwahi kusimama mbele za Daudi, kwamba ni simba na dubu wakati akichunga kondoo wa baba zake. Walipokuja wanyama hao wakali sana, lakini Daudi alikuwa anawakamata sharubu, anawapiga na tena anawaua na tena anawanyang'anya wanakondoo, na wanakondoo wanakuwa salama. Huyu ni Daudi, alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa mwanadamu kama mimi, lakini mtu huyu ndani yake alikuwa na Mungu. Amen. Sasa hatimaye Daudi akawa mfalme wa Israeli, lakini kabla hajawa mfalme kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Na huyu Sauli alipoona kile ambacho kipo ndani ya Daudi, alipoona uwezo ambao uko ndani ya Daudi, alianza kumwinda Daudi ili aweze kumuua. Alifanya hivyo si mara moja, si mara mbili, mara tatu, akimvizia ili amuue. Ametuma watu wa kila namna kwa mbinu mbalimbali ili waweze kumuua Daudi, lakini ilishindikana kabisa, ilishindikana kabisa. Nataka kukwambia hivi, hayo hutendeka tu kwa watu waaminio. Amen. Hasa wewe ulipo mahali hapa, vita vingi sana vimefanyika juu ya maisha yako, mambo mengi sana yamefanyika juu ya maisha yako. Wengi wamekuchimbia shimo ili uweze kutumbukia, lakini hatimaye wanakuona uko mjini unakata mitaa. Wengi wamekurushia mishale ya kila namna, wamekutumia majini, wamekufanyia uchawi, wamekufanyia ulozi, wamekufanyia ubaya wa kila namna, lakini kwa sababu wewe ni mtu waaminio, hata leo wamekushindwa, hata leo wamekushindwa, na wataendelea kukushindwa, na wataendelea kukushindwa, na wataendelea kukushindwa, kwa sababu wewe huna tofauti na Daudi. Amen. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kujua una vita vingi sana hapo ulipo, una vita vingi sana hapo ulipo. Ndio maana unataka ukae katika ahadi za Bwana. Amen, za ulinzi wa Mungu, ili Mungu akulinde uingiapo, Mungu akulinde utokapo, ulalapo, amkapo. Bwana atume majeshi yake, malaika wake wakutangulia katika njia iliyoniendea. Unahitaji sana ahadi ya Mungu kutimia katika maisha yako. Amen. Na ndivyo Mungu alivyomfanyia Daudi. Mungu alimtetea Daudi. Kwa mfano, kuna wakati walikuwa wanakula mezani Sauli na Daudi na wafanyakazi wengine wakubwa wakubwa waheshimiwa wenzake. Daudi akachukua mkuki akamrushia, Sauli akachukua mkuki, wako mezani wanakula, akamrushia Daudi hapo hapo, lakini ule mkuki ukapinda namna hii, ukamwacha Daudi, Daudi akawa mzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ni muujiza mkubwa sana. Kwa maana nyingine, Daudi katika maisha yake alikuwa anajua kwamba Mungu ni mtetezi wake. Amen. Anajua kabisa kwamba nina uadui, lakini pamoja na uadui nilio nao, lakini nina mtetezi ambaye ni Mungu wangu aliye hai. Amen. Na ndio maana wakati wote, ndio maana nimekuambia mwanzo, uwe na ujasiri. Mwombe Mungu ulinzi, eh? Mwombe Mungu ulinzi. Maadui zako watafanyika maadui wa Bwana. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Watafanya kila mbinu na mikakati, lakini kila siku watakuona unadunda tu, unapita tu, unatembea mtaani namna hii, wanashangaa. Iko siku moja, Bwana nikupenda ushuhuda wangu, nikiwa nyumbani kwangu pale, nilikuwa nakaa na palikuwa na nyumba jirani yangu ambapo walikuwa wanakaa vijana wa kazi ambao wanatoka mkoa fulani wa kaskazini huko. Sasa kile walichofanya wakanishindwa katika mtaa ule, kuanzia mtaa nyumba ya kwanza mpaka mtaa nyumba ya mwisho wakashindwa. Sasa siku moja Wakataka kunionyesha kwamba wao mimi siwawezi. Kwa wakaenda wakachukua waganga toka huko Tanga wakaleta pale. Yaani ni kama hapa na mlangoni, nyumba yao iko kama kwenye mlango hapo, mimi hapa ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakaja pale wakachukua ule kuku wakawa wanamchinja, alafu walipomchinja wakamkata kichwa, alafu wakamwelekezea nyumbani kwangu. Mimi naona kwa macho namna hii. Sasa wakamchinja alafu wakamwachia. Sasa yule kuku amechinjwa, lakini anakuja anaelekea kwangu. Sasa sijui ilikuwa ni nini, sielewi kwamba kichwa kikielekea kwangu mimi ndio nimepata hatari au namna gani, lakini hatimaye kuku yule alikwenda kama hatua mbili tu akaanguka akafa. Sasa ni nini kilichotokea? Mimi nalindwa na nguvu za Mungu. Amen. Na wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Amen. Kwa hiyo mimi nilichojua tu kumbe hapa nina maadui zangu. Kwa hiyo mimi nikaacha ile hali ya mazoea ya kuomba, sasa nikawa nashughulika nao kupitia ahadi za Bwana. Amen. Na hatimaye wale watu walikuja kuhama pale, na mpaka leo hawako pale, na sijawaona sijui miaka mingapi, na wako hapo kwa mjini, lakini niliwahamisha kwa kuziangalia ahadi za Bwana. Amen. Kwa hiyo walifanya tukio, ilikuwa jioni, kwa hiyo nikalala. Sasa tukalala asubuhi, nikawakuta kwenye nyumba yao waliokaa wamekaa barazani, wako wawili. Sasa mimi nimetoka nyumbani kwangu nateremka naenda zangu mjini. Kwa hiyo nimetoka pale kwa ujasiri, ninakatisha mtaa kwa ujasiri. Wakaanza kuniangalia, mpaka nataka kutokomea, na waona kabisa wananichukulia, maana wanashangaa kwamba kile walichokifanya hakikuweza kufanikiwa. Wanashangaa. Tuwashangaze watu mitaani mwetu. Amen. Tuwashangaze watu mitaani mwetu. Amen. Kwa sababu Biblia inasema hapana uchawi juu Yakobo, hapana uganga juu ya Israeli. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Amen. Muda usingetosha kukushuhudieni katika miaka hii yote ambayo nimekuwa nikimtumikia Mungu, mambo ambayo nimekutana nayo na niliyoona na uzoefu wangu, na jinsi ambavyo nimemwona Mungu nikipita katikati ya bahari ya Shamu, na hakuna yeyote aliyeweza kunitendea chochote katika maisha yangu. Amen. Na hivyo ndivyo nilivyo hata leo. Sio tu nipo kwa kijana, lakini mpaka nimekuwa mtu mzima sijamwona Mungu akiniacha. Amen. Na wewe hivyo hivyo leo tutakapozitaja ahadi za Bwana, wale maadui zako, wale wote wanasema kinyume chako, leo hawatasimama katika jina la Yesu. Nakwambia haya ni maneno ya kweli. Ukisoma katika Zaburi 119 mstari wa 154 utaweza kuona jinsi ambavyo Daudi anasema ninaye mtetezi wangu na mkombozi wangu ambaye ni Mungu, na anazungumzia ahadi ya yale ambayo Mungu alimwahidi. Aliona vita vilivyokuwa juu ya maisha yake, jinsi ambavyo Sauli alikusudia kumuua, lakini Mungu akawa anamtetea. Mungu akawa anafunika mkombozi wake, na hivyo ndivyo Bwana atakapofanya kwako wewe uaminio katika jina la Yesu. Oh, muda usingetosha kueleza jinsi ambavyo miongoni mwa watu waliojua kwamba Mungu ni mtetezi wake ni Ayubu. Ayubu alipita katika mateso, alipita katika magonjwa, na ugonjwa wa Ayubu tunaweza kuuweka katika magonjwa ya kisasa ambayo yamekuwepo duniani, maana aliugua miaka mingi sana. Hili neno ukimwi alikuwepo, lakini kama Biblia ingekuwa inaandikwa upya tena, ugonjwa wa Ayubu ulikuwa unafananishwa na ugonjwa wa ukimwi, maana hali yake ilikuwa mbaya, mpaka anajikuna majipu kila mahali, hawezi kusimama, Mwili umedhoofika, amebaki mifua mitupu. Oh, lakini akakumbuka kwamba Mungu anaweza kunitetea katika hali inayopitia. Mungu anaweza kunitetea. Angalia Ayubu 19 mstari wa 25. Ayubu 19 Wewe pia lichukue neno hili liwe neno lako na likusaidie katika maisha yako. Ayubu 19 mstari wa 25 Biblia inasema hivi: lakini mimi najua kuwa mtetezi wangu yu hai, na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Haya ni maneno ya watu waliotutangulia, waliokuwa wanaziangalia ahadi za Mungu, kwamba Mungu katika hali anayopitia yeye atasimama juu ya nchi na atanitetea. Amen. Amen. Kwa hiyo hata wewe ambaye umekuja leo, amini kabisa kwamba Mungu ni mtetezi wako na yeye atakutetea bila shaka, kwa sababu yeye ni mwaminifu na tena ni wa kweli. Na nataka kusisitiza hapa kwa wale wanaomtumikia Mungu, kwa wale wanaotenda kazi na Mungu, nataka kukupa guarantee. Nataka kukupa guarantee ya ahadi za Mungu juu ya mtu anayemtumikia. Kama unamtumikia Mungu kwa uaminifu wote, unafanya yale aliyokuamuru na kutenda yale ambayo yanakupasa kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, unamtumikia Mungu, una ahadi za Mungu ambazo haziwezi kuondoka katika maisha yako kabisa. Ndio maana wale ambao mnalegalega, mnakosa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, mnakosa ahadi za Mungu ambazo Mungu ameahidi kwa ajili ya mtu anayemtumikia. Mtu anayemtumikia Mungu hawezi kuwa sawasawa na mtu asiyemtumikia Mungu. Ndio maana usiwe tu mtu wa kuja nyumbani mwa Bwana bila kufanya kazi yoyote. Unapokuja kanisani namna hii, tafuta utumishi wa aina yote ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Nenda kaoshe vyoo, fagia, mwagilia maua, fanya kazi yote ndani ya nyumba ya Bwana, panga viti. Nakwambia unapofanya kazi yote inahusiana kazi ya Mungu, Mungu anakuheshimu wewe kama mtumishi wake, na kwamba wewe ni mtendakazi pamoja naye. Kwa hiyo Mungu ahadi zake kwa mtumishi wake hazitafanana. Hazitafanana. Ndio maana leo unapoona watu wanalegalega kumtumikia Mungu, watu wengine hata wamejitoa, walikuwa viongozi lakini wamerudi nyuma, hawataki kumtumikia Mungu, wanatafuta unafuu, wanaona wakikaa bila kufanya kazi ya Mungu wamepata fursa. Nakwambia hiyo sio fursa, unajitafutia uharibifu mkubwa ndani ya maisha yako. Usijirudishe nyuma. Mungu anakujua, Mungu anakufahamu. Na wengine wanatoa visingizio vya kila namna. Oh, kwa Mungu hakuna visingizio, hakuna visingizio kwa Mungu. Mtumikie Mungu ili uone ahadi za Mungu juu ya yeye anayemtumikia katika maisha yako. Angalia katika Yohana 12 mstari wa 26. Yohana 12 mstari wa 26 uweze kuona jinsi ambavyo Mungu anavyoheshimu sana wale wanaomtumikia. Yohana 12 mstari wa 26. Hapo maandiko yanasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Jamani, kama wako watu wanaheshimiwa tu na rais, wanaheshimiwa na mawaziri na watu wakuu, ni zaidi sana Mungu akikuheshimu wewe uliye mtumishi wake. Amen. Mungu anaposema mtu akinitumikia nitamheshimu, kweli Mungu huyu aliumba mbingu na nchi umtumikie, alafu heshima yake iwe juu yako, alafu aje mchawi akuguse, aje mwanga akuroge, Aje mtu afanye chochote kile ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako. Nakwambia hata kuwepo mtu wa jinsi hiyo ambaye atasimama mbele zako siku zote. Maana Biblia inasema akugusaye wewe anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Ni nani awezaye kuchukua kidole chake akakipeleka kwenye jicho la Mungu? Na huyu Mungu tunamtumikia, yeye anasema mimi ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Oh, akugusaye mwanamke, akugusaye mwanaume, akugusaye wewe unayemtumikia Mungu, huyu mtu anataka kukutana na Mungu aliye moto lao. Moto lao. Kwa hiyo maana ni dhahiri kwamba mtu anayemtumikia Mungu, heshima za Mungu ziko juu yake, heshima za ulinzi ziko juu yake, heshima za mahitaji mbalimbali mahitaji ziko juu yake. Chochote kile ambacho akiomba kwa Bwana, Bwana atafanya katika maisha yake. Amen. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema katika ahadi mojawapo ya watumishi wa Mungu. Nataka kuingia kwenye ahadi. Zifuatilie hizi ahadi. Nimeanza na watumishi wa Mungu na wale wote ambao hajawaingia kwenye utumishi wa Mungu, hizi ahadi ni zao. Ingia kwenye utumishi wa Mungu. Amen. Mtumikie Bwana. Amen. Kanisa hili lina mfumo mzuri sana. Na mfumo mzuri sana. Unaanza chini, unajifunza hatua kwa hatua, unaenda hatua kwa hatua, na hatimaye unakuwa mtendakazi katika shamba hili, mtendakazi katika kanisa hili, na hatimaye unaingia katika nafasi ya kuheshimiwa na Mungu, na ahadi za Mungu kwa ajili ya maisha yako. Angalia Biblia katika Kutoka 23 mstari wa 25. Kutoka 23 mstari wa 25. Kutoka 23:25. Hapo Biblia yangu inasema, nanyi mtamtumikia Mungu wenu. Unaweza kuona anaanza, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Yeye anafanyaje? Naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Naweza kuona anasema atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Unaweza kuziona ahadi za Mungu. Siku hizi nimekuwa nikisoma kwenye mtandao, utaweza kuona hawa watu wanaohusika na mambo ya afya mara nyingi wanashauri kwamba maradhi mengi sana walio nayo wanadamu sasa hivi yanatokana nini? Na ulaji wa chakula. Vyakula hivi tulivyo navyo au tunavyokula kila siku, hivi vyakula vimeletekezea sisi watu wa Mungu pia kutana na magonjwa mbalimbali pasipo kujua. Kwa hiyo wataalamu wa nusu na waamini kwamba ni kweli magonjwa yamekuwa mengi sana yanatokana na vyakula tunavyokula. Mazingira yenyewe ya vyakula sasa yamebadilika. Nyakati sisi tulikuwa tutumii mbolea, tunakula vyakula safi kabisa kwenye ardhi nzuri yenye rutuba. Lakini siku hizi kuna kumwagilia, kuna kupiga dawa, sisi kuna kufanya hiki na hiki, na tunakula. Kwa hiyo matokeo yake hayo madawa mengine yameathiri sana afya zetu. Lakini kwa mtu wa Mungu angalia andiko hili, anasema hivi, atakibarikia chakula chako na maji yako. Wewe kila utakachokula, hata kiwe na sumu, hata kiwe na nini, utakachokula wewe tayari Bwana ameshakibariki. Amen, amen. Ina maana kina madhara yoyote. Tayari Bwana ameshahusika juu ya maji na chakula ulichokula. Hiyo ni ahadi kwako wewe unayemtumikia Bwana. Amen, amen. Pokea ahadi hiyo katika jina la Yesu. Pokea ahadi hiyo katika jina la Yesu. Pokea ahadi hiyo katika jina la Yesu. Bwana anakibarikia chakula chako na maji unaokunywa katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya chakula unachokula na maji unaokunywa. Wewe unasema tu, Bwana umesema neno lako nikikutumikia utabarikia chakula na maji unayokunywa.
Na bariki chakula hiki na maji na kunywa katika jina la Yesu. Unaanza kula. Na hakuna madhara yoyote yatakuwa juu ya maisha yako, kwa sababu hilo neno limetoka kwa Bwana. Lakini si hilo tu. Nisimame kidogo tena. Biblia inasema hivi, mstari wa 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako zitatimia. Wapendwa, hakuna atakayekuwa tasa. Hakuna ambaye siku zake hazitatimia. Unajua siku zetu zimehesabiwa. Kila mtu ana miaka yake ambayo Mungu amekuandikia. Na sio hii 80 ya Daudi. Miaka ambayo tumeandikiwa sisi wanadamu ya kuishi duniani ni miaka 120. Nisikilize vizuri. Ni miaka 100 na ngapi? Miaka 100 na ngapi? Oh. Hamna ujasiri kwa sababu hili neno kama si la kwako. Lakini mimi nakwambia hivi, umeandikiwa miaka 120. Hilo ndio neno la Mungu. Sasa hii miaka sisi wenyewe tunaweza kuitimiza au kuipunguza. Lakini ahadi ya Bwana kwako unayemtumikia, siku zako zitatimia. Amen. Zitatimia. Amen. Kwa hiyo hakuna awaye yote anayeweza kupunguza siku zako za kuishi. Angekuwa mchawi wa Sumbawanga, mchawi wa Bagamoyo, hata wale wachawi wa nyakati za Farao waliotupa fimbo zao na zenyewe zikageuka nyoka, hata hao hawana nafasi ya kupunguza hata siku moja ambayo Bwana ameandika kwake yeye anayemtumikia. Amen. Amen. Amini maneno hayo. Amini maneno hayo. Jihesabie kwamba hapa duniani umeandikiwa kuishi miaka 120. Amen. Amen. Kwa hiyo ukiamini maneno haya, kwa sababu ni ahadi ya Mungu ndio wale wanaomtumikia, hilo neno na liwe kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Si hilo tu. Biblia inasema nitatuma utisho wangu, mstari wa 27, utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowasikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonesha maungo yao. Hapa Mungu anazungumza kwa habari wanaomtumikia kwamba wale wote ambao wanataka kufanyia kitu chochote kibaya, wanataka kukuvua nguo, wanataka kukuaibisha, Mungu anasema watu hao Mungu atawafadhaisha, atawafadhaisha. Hakuna kitu kibaya kama fadhaa. Wako watu wamefariki shauri ya mfadhaiko. Mtu anasononeka, anahuzunika, mpaka alikuwa mnene namna hii, unaona tu mtu anapungua, anapungua, shauri ya fadhaa. Hatimaye mtu anashikana vidonda vya tumbo, alikuwa anakula, sasa shauri ya fadhaiko. Mafadhaiko ni kitu kibaya sana. Sasa Mungu anasema ataachilia mafadhaiko juu ya watu hao. Amen. Amen. Kwa hiyo mtumikie Mungu, muone Mungu anaposimama akiachilia mafadhaiko juu ya maadui zako wote ambao wanakufikiria. Na tena sio tu, lakini Biblia inasema pia utisho wa Bwana utakutangulia. Unajua watu wengi huwa tunakwenda maofisini, tunakwenda kwa wakuu, tunakwenda mahali mahali, hatuna utisho wa Mungu. Omba utisho wa Mungu kutangulia. Amen. Omba utisho wa Mungu kutangulia. Amen. Utisho wa Mungu ukiwa juu yako, yule mtu anapokuangalia anaona kitu cha tofauti sana ndani yako, anaona kitu chenye uwezo mkubwa sana ndani yako, anaona kitu ambacho si cha kawaida kiko ndani yako. Ina maana Mungu anakuwa ndani yako, kwa sababu atishaye ni Mungu.
Na kwa sababu unamtumikia huyo Mungu atakaa ndani yako, na kila mahali unapokwenda watu wataona utisho juu ya maisha yako. Amen. Utaenda mahali labda unahitaji kazi, unaambiwa nenda kwa boss, unakwenda kwa manager wa kampuni, lakini tayari umeshamwomba Bwana utisho. Ukifika mahali pale, huyo boss alikuwa hana mpango wa kumwajiri mtu yeyote, lakini kwa sababu ameona kitu fulani ndani yako, anatishika na anakuambia kazi uliyoomba, njoo kesho uanze kazi. Utisho wa Bwana umekutangulia. Amen. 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 Oh, katika nyanja zozote zile ambazo wewe unataka kwenda, Unataka kwenda wewe, omba utisho wa Bwana ukutangulie. Omba utisho wa Bwana ukutangulie, na Bwana atafanya juu yako katika jina la Yesu. Lakini Biblia inasema hivi, hapo niishi hapo. Twende katika kitabu kingine. Twende katika kitabu kingine, Kumbukumbu ya Torati 28. Hapa ni kwa kila mmoja wetu. Hizo ninazokwambia ni ahadi za Mungu. Hata hayo yaliyotangulia ambayo nimewataja kwa watumishi wa Mungu, tunapookolewa, nataka kuambia tumeitwa tumtumikie Bwana. Amen. Tumeitwa tufanyaje? Tufanyaje? Kwa hiyo na wewe ni mtumishi mtarajiwa. Kwa hiyo mwombe Mungu kwamba Mungu, naomba zile baraka ambazo zinakuwa kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu mimi nami niko mahali hapa najifunza, naendelea kujifunza, ifikie mahali ambapo zile baraka zaidi kwa ajili ya watumishi wako zipate kwa juu ya maisha yangu pia. Mungu kwa uaminifu achunguzaye mioyo atauona moyo wako, na wewe pia Bwana atakufanyia sawasawa na uhitaji wa moyo wako. Biblia inasema katika Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 3 mpaka 6, hapo baraka inasema hivi: utabarikiwa mjini usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongea ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Hizi ni baraka ambazo Mungu ameachilia kwa ajili ya kila mmoja wetu aaminie aliye ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba hizi baraka zitakuwepo, mashambani zitakuwepo, mjini zitakuwepo. Wewe ulioko hapo mjini, Mungu atakuonesha baraka zake, atakuonesha hazina zake, atakubariki hapa hapa mjini, Na wale waaminiao walioko mashambani watabarikiwa huko huko mashambani. Kwa hiyo maana usiogope kukaa mjini. Amen. Kaa mjini wewe waaminio, na hapa hapa Bwana ataenda kukubariki. Amen. Na ukitaka kuwa na shamba, ukitaka kuwa na eneo la kulima, ni vema, ni vema. Na ninawashauri watu wa Mungu pia tuwe na mashamba ya kulima ambayo yatatusaidia kupunguza gharama za chakula tunachonunua hapa mjini. Amen. Tafuta shamba, lima, na Bwana anasema huko huko atakubarikia, hata kama mwaka utakuwa mwaka mbaya wa mavuno, lakini wewe unayemtumikia Mungu, wewe uaminiwe, utashangaa jinsi ambavyo kwako utavuna na kuvuna na kuvuna kuliko wengine wote ambao hawamwamini Bwana. Hiyo ni ahadi yako wewe umwaminie Bwana Yesu kwamba mjini utabarikiwa na mashambani pia utabarikiwa. Amen. Kwa hiyo ndio maana tusiache kupokea baraka za mjini, lakini pia tuone Mungu pia anatubariki katika maeneo ya mashamba yetu. Na hapo utaenda kusoma mwenyewe, hizo baraka ziko nyingi sana, Ziko nyingi sana.
Anasema Bwana, mstari wa 7 anasema Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutukana kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hizi zote ni ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Unapokuwa unamwomba Bwana, wale wote wanaokufuatilia waambie.